Tuende.
Ah, cheki.
Enda. Ati aende muache, ati tena aende.
Liche, liche.
Hebu mwachilie.
Cheki.
Mwachilie, ndakupiga tumbo one.
Ni nini? Na si umemkata?
Wewe pia usimwambie kuachilie ni nini?
Nimemwambia niache, Lichez niache ni nini?
We tuende, si uachane naye.
Si wewe unamwambia niache.
Kwani lazima ubembeleze msichana yeye ndio mmoja?
Walai cheki sasa hizi ni gani tena walai.
Eh.
Aya, cheki walai.
Aya, aya. Kwani
Cheki walai.
shida ni nini?
Ye ukuwa hivyo akipata kitu ina mstress ye ukuwa na faint.
Eh.
Ah, walai cheki hizi ni gani? Mimi niliwaambia mimi sitaki hizi vitu walai, cheki sasa.
Kwani anakuwa na shida ya kufaint?
Eh, anakuanga nayo.
Ah, mimi niliwaambia walai, mimi niliwaambia cheki walai.
Eh.
Tumbo ilianza kunisumbua, kukula ilikuwa shida, hadi kukaa hivi nasumbukana tu sana hadi usiku.
Mm. Mm. Mm.
Saa ndo akana nasumbukana, alafu mi mwenyewe nikaamua kumwambia, juu kitu ya kwanza nilikuwa nataka dawa, kuna vitu nilifaa nikule na hazikuwa zinapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Mi mwenyewe singeweza.
Mhm.
Saa ikabidi nimwambie, ndo ajue venye atanisaidia.
Mm. Hello guys, tuko hapa kwa kina Lichez na leo nimepatana na Lichez peke yake kwa nyumba. So na singeweza toka tu hivyo. So leo lazima tupige ka story mimi na yeye. Sijui place mamake ameenda, lakini I hope ako tu around. Okay, guys, keep subscribing. Tuko road to 20K subscribers and thank you so much for 16K subs. Na tunazidi kuendelea. So leo tuko hapa na Lichez, tungependa kujua anaendelea aje. Lichez, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko sawa.
Leo ni wewe peke yako unaboeka kwa nyumba. Kwani watu wengine wameenda wapi?
Watu wengine mtu kaa
Mm. Mama ako wapi?
mama ameenda kutafuta kibarua.
Eh,
Kuna mama mwenye wanafuanga na yeye alimkujia kumchukua.
eh.
Ndo saa wakaenda huko.
Oh. So ameenda kufua.
Ameenda kufua.
Okay. Sasa wewe uko tu peke yako.
Niko peke yangu.
Kwa nini nikija sipatani na Esther? Esther kwani mlimtupa wapi?
Esther. Esther ni mtu wa kutoka, yeye hashindangi hapa home sana.
Eh. Ama alipata mtu mwingine ama nini? Eh, eh,
Hakupata mtu mwingine. Ni tu mtu wa kutembea tembea, yeye hakaangi.
eh. Okay. Sawa, I hope na time tunaweza mpata ni saa kama gani hivi yenye tunaweza pata huyo ya Esther tuongee naye.
Sa huyo mi sijui time utampata, hiyo ndo utacount umempata.
Arudi waga arudi time ya kurudi kwa nyumba anarudigi saa ngapi maybe? Usiku.
Usiku anarudi.
Ah. Sawa. Sasa sisi tumekupata na hatuwezi toka bila kuongea na wewe. Hata kama madhe hayuko wewe, tukisha kupata hivi tunaweza zungumza na wewe mbili tatu, tujue vile unaendelea. So leo mimi niko na wewe hapa, nataka tu nikuulize maswali kadhaa kama uko ready. Naweza nikakuuliza maswali?
Unaweza uliza.
Okay. Ulisema madhe alisema ulimiscarry, si ndio? But okay, kuna kumiscarry na kuna kutoa mimba. Hebu sasa niambie, ni kweli ulimiscarry ama hiyo mimba uliamua tu kutoa tu juu ya stress ya madhe ama fadhe?
Mimi sikutoa mimba, nilikuwa na miscarriage.
Eh,
Juu hata mi mwenyewe sikuwa nataka kuitoa.
eh, eh,
Nilikuwa nataka tu nizae huyo mtoto wangu, chenye itapatikana, ipatikane.
eh, eh.
Juu tuta survive tu na yeye, lakini mi mwenyewe sikuwa nataka kutoa mimba na siwezi toa mimba.
Mm. Hukutoa kwa hivyo.
Mi sikutoa mimba.
Hata Kolo hakukupigia simu ama ku convince utoe.
Hakunipigia juu hata mi mwenyewe mtu akiniambia nitoe mimba siwezi toa mimba.
Eh, eh,
Afadhali tu nizae.
eh,
Hata kaa niko kwa shida, heri nizae tu huyo mtoto.
eh. Okay. So wewe ilitoka tu.
Ilitoka.
Na sasa vile ilitoka, ilikuwaje? Madhe alijua the same same day ilitoka ama vipi?
Hapana, mathe alijua after 2 days, after tumbo ishaanza kunisumbua.
Mm. Eh,
Juu venye ilitoka, niliogopa kumwambia juu mum angeona ni kaa nimetoa mimba.
mm.
Na yeye mwenyewe haezi pendelea hivyo, ingeleta shida.
Okay. Mm.
Ndo maana Niliamua acha nikae, nitamwambia ikishatulia tulia.
Mm. Mm. Mm.
But saa ndio ikakuja kuwa worse, ndio ikaanza kunisumbua.
Mm. Sasa reaction ya madhe ilikuwa gani after wewe kumwambia, ama ni nini hiyo ilikufanya mpaka ukaamua tu kuambia madhe? After hiyo 2 days, ndio umesema after 2 days ni mama alijua. Ni kitu gani hiyo ilisababisha hadi madhe akajua kwamba kuna kitu inakusumbua?
Alijua kwa sababu after hiyo mimba nimetoa, tumbo ilianza kunisumbua, kukula ilikuwa shida, hadi kukaa hivi nasumbukana tu sana hadi usiku.
Mm. Mm. Mm.
Saa ndo akaona
Umesema after hiyo mimba kutoa, kwa hivyo ulitoa?
nili nini miscarriage after ilitoka, sikutoa mimba.
Oh, okay. Okay.
Saa mama akaona nasumbukana, halafu mi mwenyewe nikaamua kumwambia, juu kitu ya kwanza nilikuwa nataka dawa, kuna vitu nilifaa nikule na hazikuwa zinapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Mi mwenyewe singeweza.
Mhm.
Saa ikabidi nimwambie, ndo ajue venye atanisaidia.
Mm. Sasa vile uliambia madhe na madhe alifanya aje after kumweleza kwamba unaumwa na tumbo kitu kama hiyo? Madhe alichukua action gani?
Madhe, kwanza venye nilimwambia mimba ilitoka, hiyo miscarriage, alishtuka.
Mm.
Ya kwanza unajua hakuwa anaamini, yeye alidhani labda nilitoa.
Mhm.
But nikamuelezea, nikamwambia mi siwezi toa mimba.
Mm.
Ikabidi amekubali.
Mm.
Na since hakuwa na hiyo pesa ya kwenda hosi, ikabidi ameniendea dawa kwa chemistry.
Okay.
Zenye nilikuwa natumia.
Okay.
Na hizo dawa venye natumia, sioni changes, juu bado tumbo inanisumbua.
Mm. Sasa alitoka akaenda kununua dawa chemistry. Wewe mwenyewe hukwenda au kupeleka hosi?
Hosi ilikuwa hiyo expensive, saa hiyo pesa angeweza.
Mm.
Juu yeye mwenyewe anatutafutia ya nyumba ya kukula.
Mm.
So unajua pia tuko watatu hapa na kuna mwenye ako shule.
Mm.
Saa inakuwa ngumu kwake, hiyo pesa ya hosi angeweza kumanage.
Mm. Na sasa okay, vile tumbo ilikuwa inakuuma ukaamua kuambia madhe. Si mzee ulisema mzee anakutumia hata hiyo pesa kidogo anakutumia. Haungeweza at least uende nayo hosi labda ukaangaliwe tumbo? Ama haukupigia mzee ukamwambia mzee kuna hivi na hivi na hivi akusaidie tena na pesa?
Unajua mzee, yeye alikuwa ananitumia, nilikwambia alinitumia once once.
Mm.
Na akituma, anatuma 200, anakawia kama kutumia this month 200, next month 200.
Mm.
Unaona ni pesa yenye huwezi tegemea ati uende nayo hosi. Hiyo pesa ilikuwa kidogo.
Mm. Mm.
Labda ingenisaidia tu madawa, na hata hizo madawa za 200 kwa hii month haiwezi.
Mm. Mm.
Saa hiyo pesa ilikuwa kidogo sana.
Okay. Juu tunaona hauko sawa, yani ni hata vile tulikuja hapa tunaona hauko sawa kiafya. Sasa sisi tuko na shindo, kwani Lichez aliamua kutoa mimba na anatuambia amemiskari ama ni nini? Eh? Ni nini inakusumbua sasa saizi after wewe ndio ulipelekwa alikununulia madawa, si ndio? After kuchukua hizo madawa ukameza, una feel aje saizi? Bado shida iko?
Juu hizo dawa venye nilimeza, sioni kama zinanisaidia.
Mm. Mm.
Niko tu vile vile, naumwa sana, kwanza ikifika usiku, nasumbua mama, halali, inabidi anakaa na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi pia anafaa kuenda kazi, nampea kazi ngumu.
Mm.
Alafu pia vitu tu za kukula, lazima struggle, juu sikuli saa vitu zenye hao wanakula.
Mm. Mm.
Saa namwekea budget ingine ngumu.
Oh, sasa tuseme kula wewe hukuli, yaani hiyo tumbo haikupei nafasi ya kula vizuri.
Hainipei, kuna vitu nikikula inauma saa, inakuwa ngumu kwangu.
Mm. Sasa okay, tuseme like fruits hivi ndo nakula ama ugali huwezi kula, vitu kama hizo.
Kama hizo siwezi kula.
Mm. Manake saizi ukitaka mwili rudi sawa, inafaa uende hosi, si chemistry. Chemistry unajua ni madawa tu unapewa pale, na hizo madawa ni maybe ni ya kuzuia tu usifeel ile uchungu, lakini ya kuosha hiyo ni kama labda kuna vile ulimiscarry, ni kama kuna kashida kametokea huko ndani, siwezi jua ama vitu zingine zilibaki.
Sasa unafaa upelekwe hosi. Madhe akija aongea na madhe vizuri, atafute pesa upelekwe hosi, ama pia unaweza pigia mzee, uambie mzee uko msick. Upelekwe hosi uangaliwe tumbo yako. Maanake hizo vitu zitakuja maybe zi form something else kwa tumbo na uende operation bure. Unaona? Ukikaa hivi ukidhani ni jokes inaweza kukuweka chini hiyo ugonjwa. Maanake saizi unafaa ukule, ugain ile mwili yako ya kitambo. Ulikuwa sawa, ulikuwa na mwili mzuri. Unaona? So unafaa ung'ang'ane ukule. Si ndio? Sasa tuseme enye hata kazi huwezi fanya saizi.
Sasa siwezi fanya kazi.
Yeah.
Ni mum ndo anang'ang'ana na Esther akiwa wanafanya, saa mi mama ananiacha tu kaa napumzika.
Sasa ndio Esther ndio ametoka anafanya kazi saa ngapi? Na wewe ndio uko hapa peke yako.
Si anasaidia tu mama asubuhi before atoke.
Okay.
Anamsaidia tu mahali anaweza, alafu akimaliza anatoka.
Na sasa upande wa chakula bado mna madhe alisema sijui mlikuwa mnatoka mnaenda kwa kina Kolo. Was it true? Kuna wakati inafika hadi inabidi madhe ameenda kutafuta huko.
Kuenda kwa kina Kolo, tunaendanga kutafuta chakula juu sometimes mama ameenda hiyo kibarua, hajapata, amerudi, tunataka kukula. Unajua kitambo at least dad ndiye alikuwa anajua venye tunakula hizo vitu zote. Saa akaacha mum kwa mzigo kubwa. Sasa hiyo kukula ni shida. Juu watu wanataka kula asubuhi, lunch na jioni. Na hiyo pesa hata mama anafanya haitoshi hiyo asubuhi, lunch na jioni. Sa inakuwa shida.
Na wewe sasa ni nini ulikuwa na feel vile ulikuwa na madhe anatoka kwa nyumba akienda kwa kina Kolo kuomba chakula? Ni nini? Unajua lazima kuwa na hiyo huruma pia, ama wewe ulikuwa tu sawa?
Hapana, nilikuwa na feel vibaya juu tulimuingiza kwa hiyo maisha ya kuombaomba. Hakuna mtu anaweza furahia mzazi wake kila saa anabishia mtu mlango anamuomba chakula. Ni mbaya juu mtu pia atachoka na wewe. Waanze kukuita ombaomba. Saa haikuwa image poa kwangu.
Ni kweli. Sasa okay, ndio tumekubali. Na huyu Kolo mwenyewe mwenye alisababisha hizi vitu zote. Ulisema unaongea naye, si ndio? Kolo anajua situation yenye saizi wewe una go through ukiumwa na tumbo. Anajua kweli huyu msichana mwenye nilimpea mimba anafaa kukula kitu fulani ama anafaa kumsaidia na kitu fulani, at least aende hosi ama afanye kitu ni 1 2 3. Anajua chochote?
Kolo anajua situation tunapitia.
Yeah.
Shida ukimwambia, anakuambia pia yeye hana pesa, hakuna venye atafanya.
Yeah.
Sa unaona huwezi enda, umlazimishe atoe pesa, yeye mwenyewe ashakwambia hana. Anakuambia acha ang'ang'ane, akipata atakutumia, na hakuna siku yeye hupata. Yeye anang'ang'ananga tu kila saa. Juu sijaiona akituma, yeye anakuambia anatafuta, anatafuta.
Yeah.
Hivo tu.
So tuseme vile ulimiscarry ni kama yeye alifurahia ama nini uliona? Alikuuliza mbona ikatoka ama yeye alinyamazia tu?
Aliniuliza. Sa unajua mi venye tu nilimwambia, akasema ni sawa basi ka ilitoka.
Okay. Sasa okay. Ndio. Saizi tunaweza sema huwezi fanya kazi. Tuseme mtu a-offer a job for you saizi. Unaweza fanya ama bado unaweza ngoja mtu angoje kwanza uweze kugain ile nguvu yako ya kitambo.
Sasa hiyo labda kwanza nikipata pesa niende kwanza hosi ndo nifanye kazi juu hakuna venye naeza fanya kazi na hii condition yangu juu kama ya nyumba ndo ya hapa kwetu ndo inanishinda saa ya kufanya itakuwa ngumu.
Unajua hiyo condition yako hata madhe hakutuambia, wewe ndio unatuambia saizi. Sisi tulikuona tu tukaona Lichez kuna vile kuna kitu inamsumbua juu hii si ile mwili yake. So sisi tulinyamazia tu, but sasa vile leo nilikuwa nakuja kwa madhe nikakupata wewe, Kana tu acha tuongee na wewe nikuulize tu vizuri. Kama ni kweli kuna something inaendelea, but ndio umetuambia. So kitu yenye iko, ambia madhe akupeleke hosi. Hata hizi hosi za government hizi. Hizi I think hutachajiwa pesa mingi, watakucharge tu za madawa. Si ndio? Ambia madhe hata kama ni next week akipata hata hiyo kibarua ya kufua maybe mara mbili, akupeleke hosi, upewe hizo madawa. Kama ni shindano udungwe, kama nini utaambiwa shida yenye iko. At least hii December kabla ifike January utakuwa uko sawa. At least uanze kula, si ndio? Sasa na how about wewe na Esther? Relationship yenu na Esther iko aje?
Relationship yetu na Esther iko poa.
Bado iko poa.
Bado haiko poa. Si ndio maana unamwonanga hashindi hapa kwa nyumba. Na tulikuwa tumezoea tunakaa na yeye, tunatembea na yeye. Lakini tangu hizi vitu zitokee, hatuelewani. Saa naona kabla ya kukaa kugombana gombana, acha yeye atoke aniache. Lakini hatuelewani kabisa.
Even after your dad vile alienda bado hamwezi ongea.
Esther hataki mambo yangu.
Na sasa hizi mimba yako mimba ishatoka. Sasa mnafaa tu muongee juu sasa mwenye alikupea mimba yenye tungejua tulikuwa tumejua huwezi muacha juu ya mimba. Sasa hizi sasa mimba imetoka, sasa at least unaweza muacha aendelee na Esther maybe. Hatuwezi jua but maybe wana date saizi na Esther bado. Still huwezi enda kwa Esther umwambie Esther, we are sisters, unisamehe, story iliisha, saizi turudi kama kawaida. Mimi sina mimba na nimeamua kukaa hivyo bila mtu.
Esther anasema ati tukirudi tuongee hivyo, tukuwe na maelewano, bado nitaenda tena kuharibu nimnyang'anye tena Kolo. Saa ndio maana hataki. Alisema acha tukae tu hivi kama hatujuani. Asiniongeleshe tena nirudi nimnyang'anye.
Okay, hiyo mambo yenu basi inabidi nitafute Esther plus wewe tuweze kuongea kama mnaweza rudiana vizuri, muongee kama ma sisters. Manake hiyo kama uongee na sister yako saizi, hata kama ndio uko na hii situation yako saizi, mimba umemiscarry ndio hiyo ukuli, still utakuwa na ile stress ya sister. Sister yako hakuongeleshi, buda yako ndio huyo ameenda, so unaona hiyo stress bado itakukondesha zaidi. Sasa umesema Esther yeye anaweza patikana tu usiku.
Ukikuja usiku ndio anakuanga.
Na madhe anarudingi saa ngapi?
Madhe saa yake ya kurudi haijulikani, saa yenye umemwona ndio unajua amerudi.
Kwa hivyo tujaribu tubahatishe majioni saa 1 ama saa 12.
Labda mkibahatisha atakuwa amerudi.
Okay, sisi itabidi tumekuja hiyo masaa tuko na mbili tatu ya kuongea naye. Tuko na mbili tatu ya kuongea na madhe tujue vile tutafanya kuhusiana na wewe. Sasa unajua hii situation yako hiyo ni sasa ni shida ingine, lazima tuongee na madhe. Tuweze kudiscuss vile unaweza pelekwa hosi. Manake tukisema tungoje, tukae tukingojea pesa itafutwe na wewe unaumia, si ndio? Labda kuna kitu ina form kwa tumbo huko na italeta shida baadaye. Sasa shukran, akija nikisa kuja kama sijafika utamwambia nilikuwa hapa. Sawa?
Sawa.
Nimefika